Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunaomba usubscribe. Na ni mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City ambao umepigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 23, ambapo Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2, ambapo goli la kwanza limetiwa nyavuni na Saido Ntibazonkiza dakika 11, lakini dakika 49 Saido Ntibazonkiza akawarudisha tena mchezoni kwa mkwaju wa penalty, huku Pape Ousmane Sakho dakika ya 56 akaongeza bao la tatu katika uongozi wa Simba. Lakini dakika ya 13 Richardson Ngonda aliweza kuwarudisha mchezoni Mbeya City, na dakika ya 78 Juma Msimvue akaweza kuwaongezea bao la pili, ambapo mechi kwa kutamatika wa Simba kupata ushindi wa bao 3-2. Na mechi hiyo baada ya kutamatika imeweza kutupatia msimamo wa ligi, ambapo msimamo wa ligi mpaka sasa uko kama ifuatavyo: Yanga Africans akiwa na pointi 53 akiwa kileleni, akifuatiwa na Simba nafasi ya pili akiwa na pointi 47 na michezo 20, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Azam kwa pointi 43 na michezo 20, nafasi ya nne ikishikiliwa na Singida Big Stars kwa pointi 40 na nafasi na michezo 20, nafasi ya tano ikishikiliwa na Geita Gold kwa pointi 27 na michezo 20, nafasi ya nane, nafasi ya sita imeshikiliwa na Namungo FC kwa pointi 26 na michezo 20, nafasi ya saba imeshikiliwa na Mtibwa Sugar kwa pointi 25, nafasi ya nane Kagera Sugar pointi 24, nafasi ya tisa KMC kwa pointi 23, nafasi ya 10 Mbeya City kwa pointi 21. Na hiyo ndio top 10 ya msimamo wa NBC League. Lakini pia nafasi ya 11 imeshikiliwa na Tanzania Prison kwa pointi 21, nafasi ya 12 Dodoma Jiji ikiwa na pointi 21, nafasi ya 13 Ihefu kwa pointi 20, nafasi ya 14 Coastal Union kwa pointi 18, nafasi ya 5 ikishikiliwa na Ruvu Shooting kwa pointi 14 na nafasi ya 16 ikishikiliwa na Tanzania Prison wenye pointi 14. Na huo ndio msimamo kamili wa NBC Premier League kwa mwaka 23. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye.